Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza leo. Mungu ametupa neema. Nataka nikufundishe njia kuu za kuweza kumcha Mungu. Mungu anasema tumche Mungu na kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Leo nataka nikufundishe njia itakayoweza kusaidia uweze kumcha Mungu ili aweze kukulisisha nchi, kukufanikisha, kukubariki, lakini pia kufanya uzao wako uwe ni baraka, maisha yako kuwa baraka, lakini kila unachokifanya kifanikiwe. Mamilioni ya watu tunazunguka makanisa na makanisa, tumewekewa mikono, tumeombewa sana hadi nywele zinatoka kichwani, hadi imefikia hatua tukasema hivi huwa kuwa kweli kuna Mungu, kuna miujiza, kuna ishara, kuna maajabu. Sasa hayo yote lazima tujue Mungu anawarehemu wale wampendao na kuwakemea au kuwachukia wale wamchukiao na kuwahukumu wale wamchukiao. Sasa nataka tutoe darasa hili tujifunze juu ya namna ya kumcha Mungu kwa njia ambayo itaweza kuleta matokeo mazuri na kupa matokeo mazuri kwenye maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 ule mstari kuanzia wa kwanza, nataka tusome hili neno alafu nitakuelekeza kitu cha msingi cha kuzingatia. Anakwambia, na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizoziamuru Bwana Mungu wenu, mfundishwe mpate kuzitenda kama nchi ile mnayoivukia kuimiliki. Upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote, sheria zake ninazokuamuru wewe na wanao na wana wa wana wako siku zote za maisha yako, tena siku zako ziweze kuongezwa. Sikiliza basi, e Israeli, anasema akaangalia kuzitenda ukaangalia kuzitenda ili upate kufanikiwa. Kwa hiyo Israeli ni wewe sasa unayesikiliza. Anakuambia uziangalie na uangalie kuzitenda ili upate kufanikiwa, upate kuongezeka sana kama Bwana Mungu wa baba zako alivyoahidi katika nchi ijayo maziwa na asali. Kumbuka upo hapa duniani na nchi uliopo, inawezekana upo Tanzania, upo Kenya, upo Uganda, uko Rwanda, uko Burundi. Hiyo ni nchi ambayo Mungu amekupa kwa sababu umejikuta huko hapo. Kuna mwingine amezaliwa Amerika, kuna mwingine amezaliwa China, kuna mwingine amezaliwa Japani, kuna mwingine amezaliwa Uruguay. Kwa hiyo nchi yoyote ulipo, ina maana ni Mungu amekupa. Kwa hiyo ukizishika amri zake, sheria zake na hukumu zake, ina maana nchi hapo ulipo utafanikiwa sana, lakini pia utaweza kuishi muda wa miaka mingi. Lakini pia anaendelea kusema kwamba sikiliza yeye Israeli, Bwana Mungu wetu Baba ndiye, Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, akili zako zote na fahamu zako zote na nguvu zako zote. Lakini pia anakuambiaje kwamba tuwafundishe watoto wetu kwa bidii kuyanena, kuyashika, lakini pia kuyaelewa maandiko, sheria, amri na hukumu za Bwana. Na anatuambia kwamba tuzinene usiku na mchana juu ya watu wetu, tuziandike juu ya nyumba zetu, tutembeapo njiani tuzishike, tuziimbe, tulalapo, tuondokapo. Na akasema hivi kwamba hizo sheria, amri na maagizo yawe ni dalili ya nguvu kwenye maisha yetu, lakini pia tuyafunge kwenye mikono yetu, yakawe utepe kwenye macho yetu, lakini pia tuyaandike kwenye miimo ya milango yetu na malango yetu. Sasa malango, eneo lako la kazi, kama ni huduma, kama ni biashara, kama ni kazi, au kama ikitokea ni eneo lako la nyumbani, basi hizo amri anza kuziandika ili watu wazione, watu wazifate, watu wazijue, ili waweze kuishi na kufanikiwa. Lakini anaendelea kusema kwamba tena itakuwa atakapokwisha Bwana Mungu wako kukuweka kwenye hiyo nchi ya aliyowapia baba zako Ibrahimu, Isaka na Yakobo na kukupa, anakwambia utaingia kwenye nyumba ambazo haujazijenga wewe. Utaishi maisha ambayo na mwingine hayakuwa ya kwako. Sasa anakwambia usije ukamjaribu Bwana Mungu wako kwa kuanza kuacha sheria, neno lake na hukumu zake. Kwa hiyo usipozingatia hayo, ina maana moja kwa moja utahukumiwa na utajikuta unakosa ile baraka. Kwa lazima tujue baraka za Mungu zipo katika kufata sheria ya Bwana. Nataka nikukumbushe kitu kimoja. Ukisoma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka 14, soma kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 20, Soma kitabu cha Zaburi 1:1 mpaka 6. Soma kile kitabu cha Joshua 1:1 mpaka 6 mpaka 9. Ndio utaweza kugundua Mungu ni Mungu wa aina gani. Mungu anapenda watu wampende, wamheshimu, wamthamini. Kwa hiyo leo watu wanateseka, wana magonjwa, wana changamoto, wana vifungo kwa sababu watu hatumpendi Mungu. Tunamhitaji pale tukihitaji kitu kwake, tunapenda vitu vyake ila hatumpendi yeye. Tunahitaji uponyaji wa Yesu lakini Yesu hatumpendi. Tunahitaji Yesu atubariki lakini yeye hatumpendi. Kwa watu wanamwendea Mungu kama hirizi. Watu wanamtafuta Mungu kama kifaa cha kuwapa wao wanachotaka, ila sisi hatutaki kujitoa kwake. Yale anayoagiza tunayapuuza, alafu baada ya hapo tunahitaji baraka na neema ya Mungu. Kwa hiyo ni muda wako wa kuanza kubadilika, kukaa katika sheria ya Bwana. Ni kuanza kubadilika, kukaa katika amri za Bwana. Amri za Bwana sio nzito, kwa sababu akikwambia usizini, ina maana unajua ukizini utatengeneza laana. Akikwambia kwamba usiibe, unajua ukiiba unapata laana. Akikwambia waheshimu baba na mama, ina maana kuna ugumu gani? Akikwambia usitamani mali ya mtu mwingine, ina maana hata ukitamani, kwani ndio umeipata, au utaanza kujenga roho ya wivu, kumchukia, mwisho wa mwisho unatenda dhambi. Kwa ndo maana ukisoma kitabu cha Yakobo sura ile ya 4, anakwambia ile sura ya kwanza na ya 4, anakwambia dhambi ina maana huwa inatokana au mauti yanatokana na dhambi, na dhambi inatokana na tamaa, tamaa inatokana na kudanganya na kuvutwa na kutamani tamani. Mwisho wa mwisho tunatenda dhambi na tunakuja kupata mauti. Lakini haya ninayokufundisha yaweke kama utepe wa macho yako, yaweke kama kibao cha moyo wako, yaweke kama miimo kwenye milango ya nyumba yako na malango yako. Yashike na yatafakari usiku na mchana. Shika hukumu, sheria na amri za Bwana. Mimi nakupa uhakika sio nzito. Ukiwafundisha watoto wako, mashoga hawatakuwepo duniani. Tukiwafundisha watoto, ina maana wezi na majambazi hawatakuwepo, wavuta bangi hawatakuwepo. Sasa hivi watoto tunawaangalizisha vitu vya ajabu mitandaoni. Mara wanaangalia picha za ovyo, mara wanaangalia kwenye TV, wanaangalia picha za wasanii wa kidunia wanaotembea uchi, wanaoimba uchi. Sasa hayo yote ni kukiuka sheria ya Bwana. Watoto tunawafunga hilizi, tunawapitisha kwenye moto. Tunavaa nguo za ovyo. Wadada sasa hivi wanavaa nguo za uchi, wanavaa suruali, na ni vitu ambavyo ni vya kishetani ambavyo Mungu amekataza. Soma kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 22:5, nakwambia asiwepo mwanaume wa kuvaa nguo za kike na asiwepo mwanamke wa kuvaa nguo za kiume. Asiwepo mtu wa kuzini na ndugu, akuzini na jirani, akuzini. Lakini vitu vyote tunavifanya, mashoga wanazidi kuongezeka, warawiti wanazidi kuongezeka, wakaka sasa hivi wanasuka nywele na kutoboa masikio, wababa leo wanachiti ndoa zao na kwenda kuzini, wamama sasa hivi wamekuwa kahaba, wanauza miili yao. Hayo yote ina maana tukizidi kuyafanya, mwisho ni ziwa la moto. Lakini tunaporudi kwenye sheria, amri na hukumu za Mungu tukazifata, hakuna mtu atakaye kutuhukumu wala hatutorithi laana za mababu zetu kama Ezekieli 18 inavyosema. Ninawapenda sana, nahitaji turudi tumpende Mungu, turudi tumjue Mungu, turudi tufate sheria ya Bwana, tuone kama hatutofanikiwa na tuone kama shetani atatuchezea. Maana ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 18, anakuambia yule ambaye hatendi dhambi, yule mwovu hawezi akamgusa. Lakini wote tumehukumiwa, wote tumekosa mwelekeo, ni kwa sababu tumemwasi Mungu. Kwa hiyo adui anatesa maisha yetu. Soma kitabu cha Isaya 59:1-2, anakuambia mkono wa Mungu haukupunguka ili usituokoe, na sikio lake si zito lisitusikie, ila maovu yetu yametufarakanisha na Mungu. Mimi nakuombea rafiki yangu popote pale ulipo, Mungu azidi kukupa neema, uzidi kupenda, kujua na kufata amri na sheria za Bwana. Mimi nakupa uhakika kuna mambo mengi sana utayaepuka, kuna mambo mengi sana utayashinda, na hapo ndipo utakuwa nyota, utafanikiwa na utaweza kuurithi uzima wa milele. Amen. Shalom.